Ambazo sasa kuna shughuli hizi sasa za watoto wadogo wanaobanikwa. Pofika kule nikakuta mawavu mengi sana. Alafu kuna harufu ya ajabu sana. Kwa kuwa tulikuwa nimepewa roho ya ujasiri, kwa sisikia harufu kwamba hii inaweza ikanidhuru. Nilikuwa ninaona ni kawaida tu, lakini nilipofika pale nikakuta vitoto vidogo vidogo vingi sana. Wengine wanaingizwa, wengine ndio wamemaliza sasa kubanikwa, yale mafuta yanakuwa yanatiririka. Sasa ikabidi nimuulize mzee wangu kwamba hivi vitu bado ninashangaa, pamoja na kwamba mmenipa roho ya ujasiri, lakini bado ninashangaa hao watu mnao wakausha hivi wanatoa mafuta haya. Haya mafuta yana namna gani? Ndio sasa yule mzee akaanza kunielezea haya mafuta ndio wanaita wija. Kuna dawa fulani wanaitengeneza wija, inaitwa wija. Kwa hiyo unaweza ukawa umelala ndani humo, akaja mtu amejipaka ile dawa na usimuone, akachukua anachotaka akamaliza akaondoka. Unaona? Baada sasa ya kuulizia sana, nikaanza kupewa utaratibu wa yale mafuta. Wakasema mafuta haya yako aina mbili. Kuna mafuta tunayoyatengeneza mengine ni feki na kuna mafuta tunayoyatengeneza mengine ni original. Kwa sababu kuna watu wanashirikiana na sasa kukawa sasa kuna watu wanaofanya biashara ya haya mafuta kwa ajili ya kuwapelekea waganga wa kienyeji ili wawatajirishe watu wao. Kwa hiyo kuna aina mbili. Nikawa sasa na mimi nafuatilia ili nielewe kiundani zaidi kwamba mmenipa hii kazi kuisimamia au mmenipa hii kazi na mnanileta huku kama kujifunza. Je, haya mafuta ambao ni original na haya mafuta ambao ni fake yanatokana na nini? Akasema wakati wa kujifungua kina mama huwa tunaagiza watu, kuna wengine tunakuwa na maajenti wetu ambao ni manesi, lakini wanakuwa wako hospitalini mle mle, lakini wanakuwa ni maajenti wa kwetu, wanatusaidia kazi. Kwa wanachokifanya, wanawakusanya wale watu, wanawachukua kwenye ulimwengu wa roho, wanaweka vitu vingine. Unaweza ukawekewa mgomba wa ndizi pale, ukasema nimezaa mtoto amekufa, kumbe yule mtoto amechukuliwa, alionekana na nyota kubwa. Inabidi yule mtu achukuliwe apelekwe wapi? Apelekwe kule. Manake yale mafuta yatasaidia watu kuimarisha uongozi wao, kuimarisha kambi ile isitikiswe. Unaona? Kwa hiyo nikafuatilia tena yale ambayo sasa yanasemekana kama mafuta original yale ambayo sasa ni wanaita wija. Wakaniambia kuna hayo yanatokana sasa na mtu aliyekufa akapandikizwa na mnyama. Kuna mnyama wanamtumia kule wanamuita kama kampuma, akapandikizwa na yule mnyama. Yule mnyama atakapojifungua atazaa sasa jukuu la msukule, ambalo sasa hilo jukuu la msukule litakapozaliwa ndio na lenyewe linatengenezwa yale mafuta sasa, ndio wanayaita mafuta ya, tuseme wanayaita sasa mafuta hayo ya wengine Waswahili wanatumia oilisiri, wanayaita, wanayatafutaga sana na watu wengi kwa ajili ya kwenda hata machimboni, anapaka yale, anapotea, anabeba dhahabu na anaondoka.
Kama mafuta ya msukule au?
Ndio hayo hayo mafuta ya msukule hayo, unaona. Kwa hiyo nikawa nimeonyeshwa na namna wanavyoyatengeneza na utaratibu. Nikatoka mahali pale nikaenda kwenye jengo lingine, nikakuta ni gala kubwa. Ile gala kubwa lina vyakula vingi sana, na nikawauliza sasa kwamba huku sioni mashamba, lakini naona vyakula ni vingi, mnatumia utaratibu gani ili kupata hivi vyakula? Ndio nikaanza sasa kupewa maelekezo kwamba sisi watu tunafuata tu chakula mahali kokote kule. Unaweza ukazuia hata gari kupitia nguvu hii. Ile gari kabla ya kupeleka iliko kwa inapeleka kiini macho, alafu vitu halisi vinakuja huku. Unaona? Nikawa nimeelekezwa sasa utaratibu, lakini baadaye nikatoka pale nikaenda kuonana sasa na yule mzee ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea sauti moja tu, atakapomaliza kuongea harudii tena.
Baadaye nikawa nimefikishwa pale, nikasimama mbele yake. Alichokifanya alinisonteshea tu sehemu. Nilipoangalia sikuona kitu, nikamtazama tena yeye. Baadaye akanisonteshea kule, nilipoangalia nikamwona bibi mmoja amesimama kule.
Huko alipokusonteshea.
Aliponisonteshea mara ya kwanza sikuona kitu, lakini mara ya pili nikaona kuna bibi amesimama, akawa ameniita. Nikaenda, nilipofika kule nikapelekwa sehemu kulikuwa kama na pango fulani hivi. Nikakuta kwenye lile pango sasa ndio watu wamekusanywa mle wengi sana, ambao wameletwa tuseme sasa kama wapya kuja kuianza sasa kuishi nini Gamboshi, ambao sasa wengine hawajakatwa ndimi zao kama wanavyofanyika. La wengine sasa kuna baadhi ya wengine tukawa nimewatambua.
Kuna watu uliwajua.
Kuna watu nikawa nimewajua. Mmoja wapo kuna kijana mmoja ambao sasa tulikuwa tuko jirani nao sana, alikuwa anaitwa Mayala. Nilipomfahamu akaniuliza, na wewe huku? Maanake alikuwa tayari hajatolewa ule ufahamu wa utambuzi, lakini kwao ni kama wiki sasa ilikuwa imepita, wamelia watu msiba na wamezika. Basi ndipo waona nikaambiwa, unaona vitu kama hivi ndivyo tunavyotakiwa sasa uendelee kuimarika navyo na uendelee kuwa na roho ya ujasiri kwa ajili ya mambo kama haya, kwa sababu wewe sasa tutakuweka kuwa ni muidhinishaji hao watu kuuliwa. Nikawauliza sasa, mnapofanya vitu kama hivi mnavifanya kwa namna gani? Maanake sasa mimi ni sijui chochote, yani mmenileta huku kama sijui chochote. Wakasema tunachokifanya huwa tuna muda na tuna dawa tunaoitumia, na huwa tuna muda wa kuchukua watu. Huwa tunawachukua saa 8 mchana na tunafanya sherehe usiku. Manake yule mtu wanamchukua saa 8. Manake mchawi anapomfuata mtu kwake huwa anaenda saa 8 ya mchana, lakini usiku wanafanya sherehe. Wakiwa wamefanikisha jambo lao, huwa wanapiga miruzi, nderemo, yani wanafanya sherehe kubwa. Manake ni mitambiko sasa ya kumtambikia, hata wakimfuatilia kwa waganga, kwa watu wote wale wasiweze kumtoa. Kwa hiyo nikawa nimepewa sasa taratibu kama hizo, kamaliza. Baadaye siku hiyo nayo ikapita hivyo, tukawa tumerudi. Baada ya kurudi sasa, mimi kasi sasa ya yale niseme yale malo ya mizimu yakaanza kuniotesha dawa kwa kasi sana. Nikawa ni mtu sasa wa kufikiria tu tiba. Nikaanza kutibu watu. Nimetibu sana watu. Na nimetibu. Mwanzo wangu ulikuwa ni mwanzo mdogo sana kwa ile kazi kuifanya. Lakini baadaye nilikuja kupata umaarufu mkubwa sana. Nikawa ni mtu wa kutibu watu. Baada ya kipindi naanza niliitwa Nyangiri. Kuna mtoto mmoja alikuwa amelogwa na yeye. Alikuwa ni mtoto mdogo, ana nyota kubwa. Alikuwa sasa wameichukua ile nyota yake akawa kichaa. Sasa kwa kuwa sasa na mimi nilikuwa nimeingia kwenye yale maswala, nilichokifanya nilipoenda pale, nikawa nimesafiri huo usiku, nikaonana na bosi wa eneo lile. Manake kila eneo lilikuwa na wahusika na tulikuwa hatufanyi vitu pasipo kuwahusisha. Nikamwambia sasa mimi niko kwenye kitengo hiki, pamoja na kwamba mimi ni mwenyekiti wenu, nilikuwa naomba huyu mtoto apone nipate umaarufu. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni kutegua tu ile mitego aliyokuwa ameiweka, ile hali ya yule mtoto ikawa imefanyaje, imerudi kuwa salama. Iporudi kuwa salama kweli nipata umaarufu. Yule mzee akawa amenipa, sema alinipa ng'ombe 3 kama shukrani. Unaona, baada ya kunipa ile mifugo alinitafutia watu wengi sana pale kwake wenye matatizo mbalimbali, na nilikuwa na jini la utambuzi. Ukifika ilikuwa sihitaji unisimulie tatizo linalokusumbua. Nilikuwa na uwezo unapokanyaga tu geti. Maana nilivyozungumza kwamba zamani kulikuwa na mageti haya ya minyaa, ulipokuwa ukikanyaga tu geti naanza kukusoma ulikotokea mpaka siku unaanza kuwaza kwamba nimtafute fulani.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufika mtu namkalisha, namwambia sasa, wewe shida yako naijua, niwekee hapa 5,000 nianze kukuelezea yote uliotoka nayo kwa. Na ukianza kumuelezea, kwa sababu kinachoongea ndio lile limzimu ulilopewa sasa na babu yako, ambao ndio sasa linakuwa linamulika kule kwa yule mtu mwenye shida ile, linajua mwanzo wake, unaweza ukamsimulia maisha yake yote. Kuna wengine walikuwa wanapiga hata simu, anapiga tu mtu simu anakuambia bana, nimepewa namba yako, umepewa namba yangu. Unaanza kumwambia sasa, sihitaji tu niambie kitu chochote, leo usiku ikifika muda fulani ufanye hivi na hivi, au niandikie jina lako na la baba yako na la babu yako. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuanza kuyaulizia yale mamizimu kwamba mzee fulani najua mnamfahamu, kwa sababu majina mengi ya wazee yalikuwa ni watu wanaoabudu miungu, ambao tuseme wanaabudu mizimu, masamva yale wanaita masamva. Kwa ni virahisi mtu, ilikuwa ni virahisi mtu kuliuliza lile limzimu kwamba mzee fulani. Na zamani hiyo hiyo walipokuwa naabudu yale, walikuwa na mila ambazo zilikuwa zinafanyika kila familia na tamaduni zao. Unakuta kila kabila lilikuwa na tamaduni na mila, na kila koo ilikuwa na maagano yake. Ninapozungumzia maagano, ina maana walikuwa wameingiaje kwenye ule ushirikina pasipo wao kujua au kwa kujua wao. Kuna wengine walikuwa wanaingia pasipo wao kujua. Kwa wale waliokuwa wanaingia pasipo wao kujua, maisha yao yalikuwa hayana nguvu sana kama waliokuwa wakiingia wanajua ni nini wafanye ili wakae huku na wawe na mafanikio. Unaona? Kwa hiyo unaliulizia, linakupa mwanzo wa maisha yake, lile mzimu linakusimulia mwanzo wa maisha yake. Na linapokusimulia, yani manake unaongea na shetani, yani unaongea na lile shetani kwenye ulimwengu wa roho, alionekani kwenye wewe unaliona uliyepewa uwezo huo, manake unaliona sasa lilivyo, linaanza kukusimulia. Kwa ni kama mganga anavyomwagua mtu, lile shetani linamvagaa, linamvaa kichwani, linabadilisha usemi wake, hasemi yeye, linaanza kusema lenyewe. Kwa hiyo yapo na ya hivyo, lakini kulikuwepo na mengine ambao lenyewe linakuja linakaa, linaanza kukusimulia. Huyu mtu linakusimulia habari zake, likiona limeshindwa kuzielewa zaidi, linakwambia ngoja nisafiri niende kule. Linakuja linamtokea yule mtu, anaanza kulisimulia yeye pasipo kufahamu yeye, yani anakuwa kama anaota,
Kumbe ndo anatoa taarifa.
kumbe ndo anatoa taarifa. Atakapomaliza kutoa taarifa, zile taarifa litazibeba, linakuletea sasa. Tayari na wewe muda huo utampigia, na wewe unakuwa umemwambia bwana, ikifika muda fulani, unajua muda huo litakuwa limerudisha taarifa. Ikifika muda fulani nipigie simu, itakuwa kwa limerudisha. Manake atakapokupigia simu unaanza kumuelezea, hakuna kitakacho. Na yeye mwenyewe utasikia anakuambia ndio maana niliota na ndoto hivi na hivi. Yaani ndoto niliyoiota ndivyo unavyonisimulia kabisa. Unaona, kumbe yeye mwenyewe alikuwa anasimulia ule mzimu kwenye ndoto pasipo kujua. Kumbe alikuwa anaongea kitu halisi kabisa. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, endelea kusaidia pale watu. Tuseme kwa wakati ule tulikuwa tunaona kana kwamba tunasaidia, lakini vile vile nilipokuwa nikiendelea na hiyo kazi, siku moja nikaitwa nikaambiwa, sasa tunataka tukupe kazi ngumu kabisa.
Hapo uliitwa wapi?
Niliitwa tena kule kule Gamboshi kurudi.
Ilifika hatua sasa ulikuwa unatuelezea pale kwamba uliitwa tena Gamboshi. Ulienda kufanya nini na uliendaje na ulipewaje taarifa kuwa unaitwa?
Labda naweza nikazungumza kwamba baada ya kuwa niko kule mara ya pili ya kukabidhiwa sasa, tuseme kama kile kijiti sasa cha uongozi, ina maana nilipewa na mimi nyuma yangu kulikuwa na watu ambao kama waleta taarifa kila kinachotokea kule, na kulikuwa na nguvu fulani, manake watu wa kule wanapotumwa kuja kuonana na wewe, hata kama umekaa hapa anaweza tu Akatokea.
Yaani kaibuka tu hapa.
Kaibuka tu hapa, lakini unakuwa umejua kwamba kuna mtu, yani kunakuwa na chale fulani ambazo tulikuwa tumechanjwa kwa ajili ya kujua chochote kinachotokea kule, kwamba kuna taarifa zinataka zinifikie. Alafu na yale majini sasa yanakuwa yanakupa taarifa kwamba kuna mjumbe. Unaona kwamba kuna mjumbe atakaye fika. Niseme tu ni kama sasa binadamu anapotembea nafika mahali anasema lakini Machara hapa amenicheza hamna. Kwa hiyo kunakuwa na roho ambazo zinamfanya asituke lile eneo.
Na lazima utajua hapa kuna kitu.
Lazima atajua, lakini anakuwa hana uwezo wa kukiona kile kitu. Na kile kitu kinakuwa kipo kweli, lakini hana uwezo wa kukiona, ila kila alichonacho ambacho kimefichika kwenye ulimwengu wa roho kinaona chenyewe, kwa sababu asili yake na chenyewe ni vile vile. Ila wewe mwanadamu huwezi ukagundua kwamba kuna kitu hapa, ila utasikia tu sasa kile kitu kitakusisimua. Nimefika mahali pale, mwili umesisimuka, unaona. Kwa hiyo chenyewe kimetishika, manake labda kinaweza kikawa ni jini dogo likakutana na jini kubwa. Natakiwa sasa lipige saruti. Napopiga saruti wewe mwenyewe utasisimuka mwili. Kwa hiyo linatia heshima kwa mkubwa wake. Kwa hiyo na mimi nilikuwa napata taarifa kwa namna hiyo, kwa sababu walipokuwa wakipanga jambo, ile connect ya mawasiliano inakuwepo kwenye ulimwengu wa giza. Unaona, unajua kwamba kuna mjumbe atafika muda fulani, ataniletea ujumbe huu, naye atakuja kwa mazingira haya. Kwa unastukia hata kama uko nyumbani, unastukia tu kafika, hata kama mko watu 10 pale, utamuona wewe, ataongea na wewe, kisha maliza anaondoka. Nikawa sasa nimeletewa hizo taarifa kwamba unahitajika sasa tukupe kazi kubwa.
Taarifa zilikufikiaje na ilitokea hivyo hivyo?
Na yeye alitumwa yule mjumbe akaja kwa namna hiyo.
Tuelezee siku hiyo ulivyokuwa umekaa, labda ulikuwa umekaa unapiga story mwenyewe, ukashangaa tu mtu huyu hapa pap, akaja labda na barua, bwana ujumbe wako wapo soma, au akaja akaanza kukuelezea bwana unahitajika hiki na hiki na hiki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na alikuwa ana muonekano gani, kavaaje, ana muonekano wa kawaida au anatisha, anavutia?
Niseme kwa sisi ambao tulikuwa tuko kule, tulikuwa tunaona tu ni watu wa kawaida, ila kwa mtu wa ulimwengu wa kawaida ni mtu anaweza akasema ni wa ajabu sana, kwa sababu mifumo iliyoko kule ni tofauti na mifumo ambayo binadamu tunaishi wa kawaida. Ake mtu anapokuwa yuko kwenye ulimwengu mwingine anakuwa na utisho sana. Unaona, sasa alipotokea kwa mazingira, ina maana nilikuwa ndani natengeneza sasa dawa kwa ajili ya kujiandaa kwenda mahali kufanya tiba, akawa amenitokea sasa. Taarifa zinapoletwa huwa wanasema tu kwamba unahitajika ukaonane na bosi mkuu. Kwa yule mtu tena okay. Wakati kuna ishara zingine watu tulikuwa tukizitumia, unaweza ukatikisa tu kichwa hivi, akawa ameelewa kwamba huyu ameshanielewa, akaondoka. Na anapoondoka anaondoka kwenye mazingira ya kutokufahamu hata, yani anapotea tu hapo hapo.
Kuna muda mnaweza mkazungumza, mkawa mnajibishana labda bana hivi, basi nitakuja saa 5 saa 6, vipi nije na nini?
Amri ikitoka kama unahitajika uende, ina maana hakuna maswali ya kuuliza, maana unahitajika uende. Lakini kama unahitajika sasa labda upeleke vitu, maana kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika hawezi akatumwa mjumbe. Wakati mwingine itabidi bosi mwenyewe ajitokeze kabisa kwa mazingira yani usioyafahamu hata wewe mwenyewe, utashtukia tu pa ameshafika. Hata kama umekaa utashtukia tu na amekaa kama hapo ameshatokea.
Huko mbele aliwahi kuja anatokea tokea na alikutokea?
Mara nyingi sana, kwa sababu unapoingia kule mawasiliano mengi ya kule sio kupeana taarifa au kupigiana simu kama tunavyopigiana simu huku. Kule wana utaratibu wao, wana kanuni zao na mbinu zao wanazozitumia.
Haya, tukifika wakati tutatuelezea namna alivyokuwa na kutokea huko mbele. Baada ya kupewa taarifa,
Baada ya kupewa taarifa, basi nikawa nimejiandaa na mimi kimazingira ambayo tulikuwa tunajiandaa, nikawa nimeondoka. Lakini kumbuka kipindi naondoka, yani unaweza ukaondoka labda uko na watu nyumbani mmekaa mnapiga story, ukawa kama umepitiwa usingizi, kumbe ukawa umeondoka kwa namna hiyo. Kile kilichobaki pale ni kama kivuli, na wewe umeshatoweka, watakuwa na Wanafahamu tu ukashalala huyo. Utafanya mambo yako kule mpaka utamaliza, na unapoenda na unapoamua sasa kuondoka kuachia mwili kama kivuli, maanake unatengeneza dawa za kuondoa kumbukumbu hata wasikuamshe mpaka utakapomaliza ukafanyaje, ukarudi. Sasa niliondoka kwenye mazingira hayo, nilikuwa na watu pale nyumbani ambao walikuwa wanasubiri dawa. Nikawa kama niko ndani, nikawa nimeondoka, nimeonana na mkuu wetu sasa. Ndio nikaanza sasa kupewa mikakati ya majukumu. Jukumu la kwanza ambalo nilipewa sasa ni kukabidhiwa sasa kile kitabu cha watu ambao wanakuwa wanaletwa pale kwa ajili ya kuuawa, majina, yani nizungumzie majina. Lakini kabla sijapewa hicho kitabu, kuna kitu ambacho sasa nilianza kufundishwa kwa mifano halisi.
Okay. Unajionea mwenyewe.
Najionea mimi mwenyewe. Tulitoweka mahali pale tukaenda mpaka mji fulani. Yaani tuseme ni shule ya vitendo sasa, tunaweza tukaisema hivyo. Nilikuwa na kama mabinti wawili ambao sasa kule wanaitwa kama malaika wa kuzimu. Wale mabinti tulienda nao sehemu, akasema sasa tunataka tukuonyeshe jinsi ndoa za watu tunavyozifarakanisha. Kwa yule binti alipotea, akaenda tu akamvagaa yule mama mwenye familia.
Kwa mlienda kwenye nyumba.
Tulienda kwenye nyumba ya mtu.
Hapo mkoa ngapi?
Hapo nilikuwa mimi na mabinti kama wawili, ambao binti wa kwanza alimuingia mwanamke. Baada ya kumuingia mwanamke, huyu binti wa pili akamuingia mwanaume. Vikaanza visababu kidogo kidogo, wanaongea ni wale wale ambao wamemuingia yule mtu. Manake ni wale malaika sasa ambao tunawazungumzia mabinti kutoka kuzimu, wanaingia wanakamata ule ufahamu, wanaanza kuendesha, yani wao ndio yani wanakulazimisha kitu kukitamka kupitia ufahamu wako. Kwa hiyo wakakwazana pale. Walipokwazana wale wakawa, ugomvi ulipochochea kabisa, ulipowaka moto kabisa, wakawa wametoweka yule binti mmoja aliyokuwa kwa mwanamke. Yule aliyekuwa kwa mwanamume akaendelea kurusha maneno ya ajabu. Ukatokea ugomvi mkubwa sana, alipigwa sana yule mama manusura ya kufa. Alikuwa na, yani kipindi tunatoka pale yule mama na ngeo. Akasema hili ni jambo la kwanza ambalo linatakiwa lifanyike sasa, na ndilo jambo ambalo tunalifanya kuhakikisha kwamba ndoa za watu hawakai salama. Lakini jambo la pili vile vile ni jambo ambalo sasa la kufarakanisha watu. Unaweza kufarakana jirani kwa jirani, unaweza kufarakana wewe na wazazi wako. Hizo pia ni nguvu za kuzimu zinazofanya kazi kule. Baadaye nikapelekwa kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu ambalo sasa nikapewa nguvu ya kusafiri. Mfano sasa inapofika mahali nataka labda kwenda Tanga, tutolee mfano kwamba nataka kwenda Tanga, unakuwa hutumii usafiri wowote, unaweza ukaingia ndani ya basi ukakaa na asikuone konda kwamba upo, au anaweza akakuona, lakini akawa akifika kwako anasema ah, kumbe wewe nishamaliza kukupa tiketi, samahani bana kwa usumbufu. Maana hilo ni nguvu, hiyo ni nguvu nyingine sasa. Unaona? Vile vile nikapewa tena nguvu ya kusafiri. Yaani ile nguvu ya kusafiri manake naweza nikatamka nataka nitue mji fulani, tayari muda huo huo nikafanyaje? Nikatua. Yaani kwa kupaa yani. Lakini sasa ile nguvu niliyopewa ya kupaa, yani manake unasafiri juu ya anga. Unaona?
Kuna mawingu.
Kwenye mawingu. Lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tunakutana, nitavielezea huko mbele, ambavyo tulikuwa kipindi tunasafiri tunakutana navyo. Lakini vile vile nikaja tena nikapewa nguvu nyingine. Ile nguvu nakumbuka nilipewa hiyo nguvu ya kuongoza, yani niseme sasa kama kuwa kiongozi mkuu wa kambi ya eneo ambalo nilikuwa nimepewa.
Nikapewa sasa nguvu ya kutambua kila mtu mwenye nia mbaya, maana kumbuke na kule wanazungukana. Unaweza wewe ukawa kinara ukazungukwa na wenzako ukafwa, ili nafasi iwe ichukuliwe na watu wengine. Basi nilipomaliza hayo nikawa nimerudi.
Kabla haujarudi, nguvu hizo ambazo ulikuwa unapewa, ulikuwa unapewaje? Yaani namna gani unapewa?
Labda niseme tu kwamba kila nguvu ilikuwa na agano lake, na maagano yote yalikuwa yanafanyika kwa njia ya damu. Labda tu nizungumze, hakuna kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa giza pasipo kutumia damu. Na wewe unapojiunga kule watakupokea, lakini baada ya siku watataka damu yako iunganishe watu wengine. Kwa nguvu iliyokuwa inatumika hasa kule ni ile nguvu ya kumwaga damu.
Damu yako wewe au ya nani?
Naweza nikasema kwamba unapojiunga kwenye kile chama lazima utoe sadaka, na sadaka ile inahitaji mtu afe. Haijalishi kama una mtoto wako, wakati mwingine naomba hata mzazi wako,
Wenyewe ndo wanataka, wewe unaambiwa uchague.
wenyewe ndio wanataka. Manake ukisema uchague utasema hata mtu ambaye sio ndugu yako. Ina maana wanaangalia mtu wa muhimu kwenye familia yenu ndio wanayemhitaji. Manake ile nyota ikadhalishe vitu vingine kule.
Okay.
Unaona, ndio maana ikasema kwamba kuzimu haimchukui mtu aliyekaa hoi hai, inamchukua mtu aliye na kitu ambacho inapochukua yule mtu akawe msaada kule na akasaidia mahali pengine kwa ajili ya kujenga ufalme wao.
Okay.
Kwa hakuna, sidhani kama kuna mtu anaweza akachukuliwa tu ni choka mbaya. Wengi sana ambao wana maisha magumu, wana matatizo, na hayo matatizo sio wao waliyataka, kuna nguvu iliyowafanya wawe na yale matatizo. Wale watu tuseme kama walishakufa, ila wanatembea. Unaona? Kwa sasa naweza nikaelezea tu kwamba baada sasa ya kupewa hiyo nguvu,
Hapo ulisema nguvu ni damu. Wewe damu yako ilikuwaje? Ni ipi?
mimi nilikuwa nakunywa zile damu, maana kila agano lilikuwa na kikombe cha damu na vihapo vyake. Unaona,
Ulikuwa unakunywa, wanakupa au na wewe unatoa ya kwako?
nilikuwa napewa na kunywa. Baada ya kumaliza sasa, nimeimarika katika misingi ya kazi yao. Sasa tumenenda kafika mahali sasa wakahitaji sasa mtu na wao kutoka upande wangu. Wakati huo sasa na mzee bado yuko hai.
Mzee bado yuko hai.
Yuko hai, wakawa wamehitaji sasa mtu kutoka upande wa kwangu.
Ina maana na babu pia kipindi chake naye alikuwa anahitajika afanye hivyo hivyo.
Ndio maana nikazungumza kwamba huko nyuma nimezungumza, nimesema kwamba alimtoa hata mwanae. Alimtoa na si mmoja, ni wengi. Manake huwezi ukawa kwenye hicho chama bila kutoa au bila kutoa sadaka, na sadaka za wale ni damu za watu. Manake nao unapoingia kule unaunganishwa na zile zile damu za watu ulizozikuta zimemwagika kwa ajili ya watu wale. Kwa zile damu zinakuwa zina umuhimu sana kule. Unaona, zinakuwa na umuhimu na zinakuwa na nguvu kujenga ufalme wao. Na ndio maana mtu ukikuta ana roho ya mizimu, kama ni mchungaji ujawa na maono ya Mungu, ni vigumu sana kumuondolea ile mizimu, kwa sababu ile mizimu imeimarishwa na misingi ya damu. Yaani kilichotokea upande wa ufalme wa Mungu na ndicho kinachotendeka kwenye upande wa ufalme wa shetani. Na maana wamechukua kama kopi. Unaona? Manake maagano ya kuzimu yanaimarishwa na damu za watu. Kama huku sasa maagano ya kimungu yanaimarishwa na damu ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo na kule sasa wametengeneza ule mfumo. Kwa hiyo huwezi ukaingia kule bila kuunganishwa nguvu yako na damu ya watu walioko kule. Kuna watu wanakufa kwa ajili, yani kwa ajili ya kujenga ufalme wa kuzimu.
Okay.
Unaona zile damu zao sasa ndio zinafanya mitambiko kuimarisha ile mizimu inayofanya kazi kwenye ulimwengu ule. Kwa hiyo na unapokuwa mchawi ni lazima na wewe ule uchawi utolee gharama ambayo ni damu ya ndugu zako. Ya, hata kama ni damu ya mwanao, manake tayari sasa na wewe kuna mahali sasa umeunganishwa na ile damu yako sasa. Ndio inafanya uimarike katika utendakazi, usiwe muoga na usiwe mtu wa huruma, uwe mkatili, kwa sababu agano limefanyika zito. Ni agano la damu. Ni kama ninavyosema kwamba mizimu unapomwaga damu unaimarisha, na huwa kuna maagano mengine sasa ambao sasa hawana uwezo tuseme, au hawana vitu vyovyote vile, wanakuwa wanatoa, wanapewa masharti. Unaweza ukaambiwa toa ng'ombe mweusi ukamchinje, wamchome, wamle mpaka wammalize huku wakimchoma. Unaona, kwa hiyo hilo ni agano la lenyewe la kuimarisha mizimu. Ile damu iliyomwagika ina maana mizimu ile inaimarishwa. Kwa hiyo unakuta mtu mwenye mizimu au mtu mwenye mashetani, yule mwenye mizimu ana kazi hata kipindi cha kumwombea kuliko mwenye mapepo, mashetani haya. Kwa mzimu ni kitu ambacho kimeimarishwa. Labda nifafanue tu kwenye mzimu hapo, niwafafanulie vizuri kabisa kwamba mzimu ni shetani lile lile, lakini kwa sababu ni shetani liliingia kwenye familia, hilo shetani likaingia kwenye familia. Kama wewe ni Msukuma, likaja likatumia lugha yenu ya Kisukuma, likajiita babu yenu, mkaliabudu kwenye familia, mkalifanyia mitambiko, mkalitolea sadaka, likatoka kwenye jini mpaka likawa limzimu la nini? La familia. Kama lilitumwa kuja kwa njia ya matatizo, maana yake kama lilitumwa kuja kwa njia ya kufarakanisha, maana yake hakuna mtu atakayeoa akadumu na mke, na bado mnaliabudu limzimu. Ndio maana unakuta sasa mtu mwingine anakuambia mimi bibi yangu hakuolewaga, alibebeshagwa mimba tu akamzaa mama akiwa nyumbani. Maanake ile roho iliingia kwenye familia, wakaiamini, ikawaendesha yenyewe kama ilivyo tumwa. Maanake imetoka wapi? Kuzimu. Lakini vile vile kuna hili jini linaweza likaingia kwa mafarakano, yani au likaingia kwa lugha nyingine ya kusema kwamba likaingia kwa lugha nyingine ya magonjwa. Ndio maana unakuta leo kuna familia zingine magonjwa yaishi.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.